Kuna changamoto yote ambayo unapitia kwenye masuala yako ya kipato, kipato chako kwako imekuwa changamoto, pesa zako ukishika zinapotea, na kuna watu unawadai hawataki kulipa pesa zako. Kila utakapokwenda kufanya kazi unadhulumiwa, na umeshahangaika sana, umeshakwenda kushtaki labda kila sehemu, hakuna mtu anayekusikiliza wala kukujali. Umetafuta kila dawa, umetumia kila dawa, hakuna ambacho kimeweza kukusaidia wewe katika maisha yako, na ulishafilisika na uelewi ni kwa nini ulifilisika. Mali zako zilipotea, huelewi zilipoteaje. Yaani mwenyewe ukiulizwa kwamba zile mali zilipoteaje hauna jibu. Lakini pia uzazi kwako ni changamoto, yani familia yako imekuwa ikipata uzazi wa shida, yani kama ni mke ama wewe ni mwanamke mwenyewe unateseka, unazaa kwa shida, nyumba yako haina furaha, haina amani, biashara yako mzozo, hakuna mtu anapenda biashara yako, anatamani kifupi ni tafrani kwenye maisha yako, huna sehemu ya kushtakia. Sasa ninakusaidia kwa hili hapa mbele yako. Hapa mbele yako unaona kuna fusho, na hili fusho ni fusho ambalo litakusaidia kukuletea heri katika kila changamoto ambayo unapitia, iwe masuala ya uzazi, iwe masuala ya kipato, iwe masuala yani pesa tuseme kiujumla, ama hizo biashara yako, biashara zako, ama kama kuna vizuizi mbele yako, kila unachofanya unaona kuna vizuizi, unashindwa namna kuvitatua. Leo hili fusho litakwenda kukusaidia kukuondoshea hizo changamoto ambazo nimezisema ama nimezitaja hapo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, kana mimi hapa unasikiliza kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza madarasa ambayo yatakusaidia wewe kupitia vitu rahisi kabisa ambavyo unaweza ukavipata katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Haina haja ya kutoka kuenda mbali sana kwenda kutafuta kile ambacho unatamani kikusaidie wewe katika maisha yako, na kuwa mtu wa kujiambia maneno mazuri, maneno ya ushindi ili uweze kufanikisha yale ambayo yanakutesa katika maisha yako. Kama huna uzazi, sema mimi na uzazi, nina watoto wengi sana, mimi nina pesa nyingi sana, biashara zangu zinakwenda vizuri. Jiambie maneno ya ushindi, acha kujiambia maneno ya kukata tamaa, na pia usifanye kwa kujaribu. Angalia hapa chini ya hii video utaona kuna maneno yameandikwa subscribe. Kwa hiyo mgeni subscribe, bonyeza hilo neno subscribe, kengele itakuja pia, bonyeza ili uweze kuwa mwanafamilia. Hongera na karibu sana, umekuwa mwanafamilia. Sasa tuanze kuona jinsi gani tunaweza kutumia hili fusho kuweza kuzungumza yale ambayo tunatamani yatokee kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini yaje katika ulimwengu ambao unaonekana ama kutatua changamoto zetu. Kwanza kabisa fusho letu lenyewe ni hili hapa. Hili fusho linatoka India, Laksim. Hili hapa linaitwa Laksim, linatoka India na linapatikana kwenye maduka ya linapatikana kwenye maduka ya dawa za asili, linaitwa Laksim. Unaweza uka screenshot ili unapoenda kutafuta usihangaike. Ndani linakuwa hivi, linakuwa na vipunje hivi 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hiki ni cha tano. Una mega tu hivi, una mega kiasi kidogo. Inakuja na kisahani chake hiki hapa. Hiki ni kisahani chake kwa ajili ya kugundikia, Okay, sasa ni jinsi gani ambavyo tunaweza kulitumia hili fusho letu la Laksim. Hili fusho letu tutalitumia kwa design hii ambayo nakwenda kuelekeza. Kwa wewe ambaye unasema kwamba mimi siko Tanzania, sasa inakuwaje, mimi naweza kulipataje hili fusho? Unaweza ukaoda online na ukalipata, yani ukaoda Amazon, unaweza ukalioda ukalipata kiurahisi. Kwa wewe ambaye uko Tanzania, nenda kwenye maduka ya Kiarabu ama sehemu yoyote ambayo unaishi, kama kuna yale maduka ya dawa za Kiarabu ama za Kisuna, nenda katafute, utalipata hili fusho, linapatikana kwa urahisi tu. Kwa hiyo nenda katafute. Kama utakosa mahala ambapo umetafuta mpaka umechoka, unaweza ukaniandikia hapo chini ya comment kwamba nimelikosa, nahitaji unipatie, nitakusaidia kukupatia. Huwa wakati mwingine yanaweza asipatikane kiurahisi sana, lakini jitahidi kutafuta kwa, yani jitahidi kutafuta sana, yani jitahidi kupita duka hadi duka. Duka haliwi moja tu, maduka yanakuwa yako mengi. Kwa hiyo jitahidi kupita duka hadi duka kwenda kulitafuta mpaka ulipate. Jinsi ya kutumia. Jinsi ya kutumia ni kuwasha ukiwa na utulivu wakati unafanya wewe dua zako. Yani unaweza ukawa unalitumia kipindi unafanya labda dua kupitia imani yako, ama unaweza ukafanya manuizi yako wakati umeliwasha hilo fusho. Na ni kwa nini hili fusho linaweza kukusaidia? Linaweza kusaidia kwa sababu asili kubwa ya viumbe ambao onekani katika ulimwengu wa kiroho, kuna namna fulani huwa wanapenda harufu fulani. Kwa hiyo kama harufu fulani ipo mahala fulani, wanakuja. Sasa hili limetengenezwa na linavuta viumbe ambao wanahusika na masuala ya uzazi, masuala ya kuleta amani, lakini masuala ya mali. Ndio maana nimezungumzia sana hapo, kama mtu ulidhulumiwa, kama kuna Mahala unadai kama biashara zako haziendi hivyo na hivyo. Kwa hiyo unavyoita, ina maana usihisi pale unapiga kelele. Kuna namna fulani ulimwengu wa kiroho, kuna viumbe unakuwa umewaita, unapochoma tu wanakuja kusikiliza. Ina maana unapowasha tu ule moshi unapoanza kutoka, kama ulivyokuwa umeona, kuna namna fulani ulimwengu wa kiroho, wale viumbe wanakuja kukusikiliza wewe, unataka nini, unataka kuzungumza nao nini. Lakini ili waweze pia kukusaidia inategemeana na nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi yako unazungumza nini, kwa sababu unaweza ukawa unaongea lakini kuna namna fulani unatamka maneno, lakini ndani yako una hofu, una uoga kwamba mimi ngoja tu nijaribu, ngoja nifanye kwa sababu amesema sijui nini. Kwa hiyo kuna namna fulani huwezi kutimiza kile ambacho wewe unakitaka katika maisha yako. Kwa hiyo ni rahisi tu, oga vizuri, oga kwa maji mengi, jitayarishe, vaa nguo zako laini, kaa sehemu tulivu wewe mwenyewe, washa hata kama ni kwenye meza kama hapa nilipokaa, wewe kaa, washa, anza kuzungumza vile ambavyo unataka. Unaweza ukaweka hata na mshumaa wako hapo mweupe, anza kuzungumza vile ambavyo unataka. Unaweza ukatangulia dua kulingana na imani yako, kisha ukaanza kuongea kile ambacho unakitaka wewe, ama ukaanza tu kunuia vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo zungumza vile unavyotaka, sema yale ambayo unataka yatokee katika maisha yako. Mfano kama uzazi, sema kabisa kwamba natarajia kupata watoto wengi sana. Zungumza. Unapoomba kitu chochote katika ulimwengu wa kiroho, usiseme kwamba nataka, sema nashukuru ama natarajia. Yani sema tayari kwa maana kwamba vile vitu uko navyo, sema kabisa. Yani unapowasha sema kwamba anashukuru nina pesa nyingi sana, wateja wanakuja sana kwenye biashara yangu hivi na hivi. Zungumza yale maneno ya ushindi wakati hilo fusho lina hivyo. Ama kama nyumba yako haina amani, sema kuanzia leo naona furaha, naona amani katika nyumba yangu, tunafurahi, tunapendana mimi na mume wangu na familia yangu, tunasikilizana, tunasaidiana, tunashirikiana katika kila hali. Hakuna mtu ambaye anamchukia mwenzake. Amani, upendo umetawala katika nyumba yetu. Yani tunajisikia vizuri sana, tunazaa watoto wengi. Hata kama hauna watoto, sema tunazaa, tuna watoto wengi sana. Sema wale watoto ambao unatamani, tuna watoto wengi sana, tuna wa kiume kadhaa, tuna wa kike kadhaa, wanafurahi, wana afya njema sana, wanafurahi sana kuzaliwa na sisi hivi na hivi. Kama ni upande wa pia, zungumza masuala ya kipato, zungumza vile unavyoonaga kwenye ulimwengu wa kiroho, vile unavyoonaga kipato chako, kwamba unaona kipato hivi, unaona una labda kama una nyumba, una nini, vivyo vyote vile ambavyo unataka zungumza. Hata hivyo pia biashara yako kama imekuwa yani haieleweki, kuna kama namna fulani giza, yani kama imezimika, kawasha sehemu yako ya biashara asubuhi mida ya saa 12 mpaka saa 1 pale jua linachomoza, washa, zungumza vile unavyotaka wewe. Ukishamaliza basi utazima, ukishazima endelea na biashara yako. Kuna namna fulani utaanza kuona neema inafunguka. Na iko hivi, kama mali zako zilipotea, mtu kuna namna fulani alienda kufunga, basi lazima zifunguke, mali zako zitarudi. Kama kuna mtu unamdai, sema, washa, sema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ukamjalie mtu fulani. Nilisema mtu unapomdai usiwe tu na ile roho ya kukunja kwamba kwa nini anilipia. Muombee, Mwenyezi Mungu, kama huyu mtu fulani hana kipato, basi kamjalie apate kipato na anirejeshee zile pesa zangu, umeona, ama anirejeshee mali zangu, ama arejeshe kitu fulani, umeona. Kwa hiyo sema hivyo, mjalie apate haraka sana, apate changu na vya kwake ambavyo anavihitaji pia, ili asione kuna ugumu wote wa kunirudishia mimi. Kwa hiyo mfanyie dua ili aweze kuwa na moyo mwepesi, ili aweze kukurejeshea. Kwa hiyo utaona vitu vinafunguka, utaona baraka zinafunguka. Wewe ambaye kipato chako, yani nyumba yako haieleweki, mume wako hamna anachoshika kinaenda, mke wako hamna chochote anachofanya kinaenda, watoto wako hamna kinacho, tumia ili fusho katika mji wako, utaanza kuona mabadiliko makubwa, hasa asubuhi vile ama jioni. Unaweza kuwa unafanya asubuhi na jioni, ama unafanya asubuhi tu, utaona maajabu makubwa na utaona balaa kubwa. Lakini uzuri, inafukuza vitu vibaya, inafukuza nguvu mbaya katika nyumba. Kwa hiyo kama pia kuna mtu mbaya ambaye anachangia changamoto katika maisha yenu nyie, unajua kuna mtu anaweza kana kuja anawachekea chekea, lakini ndio chanzo cha kukwamisha maendeleo yenu. Kwa hiyo akisikia harufu ya hili fusho, kama kweli ni kweli anafanya hivyo vitu, hatoweza kukaa, lazima ataondoka na hatopenda tena kukanyaga katika huo mji, kwa sababu kutakuwa kuna nguvu kubwa sana na pia kutakuwa kuna ulinzi mkubwa sana katika hiyo nyumba yako ama katika hiyo sehemu yako ya biashara, ama hata katika sehemu yako ya biashara. Kama kuna mtu anakujaga kukuwekea vitu vya ajabu ajabu hiyo sehemu, hatokuja kukanyaga tena, kwa sababu hii hata ukiwasha tu mara moja inaweza kudumu sehemu hiyo, yani kama ni sehemu ambayo fungui sana madini, inaweza ikadumu hata kwa muda wa siku 3, Ile harufu inakuwa inakuwepo katika hilo eneo. Ina maana kama ipo, ina maana hata wale viumbe katika ulimwengu wa roho ambao wanashughulika na hizo kazi pia wanakuwepo katika hilo eneo. Kwa hiyo tumia, useme tu mimi sijui nimeshangaika kwenye masuala ya sijui uzazi, sijui nini nini nini, kila sehemu nimeenda. Fanya dua kupitia ili fusho, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa umependa sana hili darasa, ama kuna kitu umejifunza, kuna kitu limekufungua pia ulikuwa hujui, basi usiache kuweka like ili video itembee kwa sana, iweze kufikia watu wengi. Uweze ukajua, unaweza ukawa una changamoto, lakini kuweka like yako ulimwengu ukajua ni kweli umependezwa ama umetoa mchango, inakwenda kumfikia ndugu yako ama mtoto wako ambaye anapitia hizi changamoto, kwa sababu sio kila ndugu yako atakwambia shida yake, ama sio kila mtoto wako anaweza akakwambia changamoto anayopitia, ama sio kila labda mume wako, mpenzi wako, nani anaweza akakwambia changamoto anayoipitia. Kwa hiyo unaweza ukalike ukashangaa ulimwengu umefanya kuisogeza hiyo video kwa huyo mtu wako ambaye ni mhusika. Inaweza siwe wewe, ikawa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwaherini.